Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wamtinan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko katika mwendelezo wetu wa faida za kutoa salamu. Ama faida nyingine ya kutoa salamu, anna ifsha assalam sabab lidukhuli ljanna, kusalimia ni sababu ya mtu kuingia peponi. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nnas afshu salama wa at'imu at-ta'ama wasilu al-arhama wasallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulu al-jannata bisalam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yatufunza na vile vile yatunadi na kutuambia, ya ayuha nnas, enyi watu, afshu salama, toeni salamu, salimianeni, wa at'imu ta'ama, na vile vile mulishe wale ambao kwamba wako na uhitaji, wasilu larhama, na vile vile ungeni udugu, wasallu billail wannasu niyam, na vile vile musali usiku hali ya kuwa watu bado wamelala. Tadkhulul jannata bisalam, mutaingia peponi kwa amani. Kwa hivyo hii hadithi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yatujulisha kwamba pia kusalimia ni sababu ya mtu kuingia peponi. Aina nahnu, tuko wapi sisi leo hii? Je, twalifahamu hili? Je, twazingatia mambo kama haya? Faida nyingine ya kutoa salamu, ikhwat alkiram, ni kwamba yunshiru almahabba wa yuzilu albaghdha. Kutoa salamu inaeneza mapenzi baina ya watu, wa yuzilu albaghdha, na inaondoa chuki, inaondosha chuki katika mioyo ya watu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yasema, walladhi nafsi biyadi la tu'minu la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yatuambia habari ambayo kwamba yuanza na kuwapa, walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. La tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, hamutoingia peponi mpaka muamini, mpaka muwe waumini wa kisawasawa wakamilifu. Wala tu'minu hatta tahabu, na vile vile hamwezi kuwa waumini wa kisawasawa mpaka mupendane, musichukiane. Awala adullukum ala shay'in, hivi nisiwajulisheni kitu ambacho kwamba idha fa'altumuhu, endapo mtakifanya, Tahababtum, mutapendana, mapenzi yataongezeka kati yenu. Jambo lenyewe ni gani? Afshu salama bainakum, salimianeni. Ndugu zanguni, salamu inaongeza mapenzi. Ukisalimiana na mwenzako mapenzi yanaongezeka. Kinyume chake, usiposalimia mapenzi yanapungua na yanaondoka. Na ndio pale ukichunguza na ukifanya utafiti, angalia mtu anayependa kusalimia, utakuta yuko na marafiki wengi, yuko na watu wanaompenda wengi sana, na vile vile ukiangalia maadui zake ni wachache. Hii ndiyo faida ya kutoa salamu, ndio ikhwatal kiram. Kwa hivyo fursa kama hii tusiipoteze. Tukitaka kuongeza mapenzi sharti tusalimiane. Angalia leo hii, yaweza kuwa mtu ameketi yuko na nia mbaya na wewe. Mathalan, ameketi njiani, yasema fulani Muhammad akipita hapa tutamalizana mimi na yeye, atanijua mimi ni nani. Ghafla ukipita sehemu kama ile ambayo kwamba yuko ukamsalimia, yeye mwenyewe ataanza kujisuta na kujiuliza, huyu bwana mvipi huyu? Kwani amejua mimi namchukia? Unamfanya yuanza kujiuliza maswali, na ndio pale inaondosha chuki. Mtu ametoka alipotoka, yuaja na nia mbaya, yuataka kukudhuru, lakini wewe tayari ukaanza na salamu, assalamu alaikum. Mtu kama yule ghafla ile nia humpotea, na ndio pale mapenzi yanaongezeka. Angalia mfano wa hai, mtoto ambaye kwamba anapokutana na wazazi wake, anapokutana na ndugu zake, sawasawa ni tumbo moja ama marafiki zake, akisalimiana nao, wazazi kama wale humpenda, marafiki kama wale huwa karibu naye, ndugu kama wale humpenda ndugu yao. Lakini angalia leo hii ukiketi vibarazani, hasatan na wazee, alafu kukapita kijana asisalimie, wazee huanza kusema huyu mtoto hana adabu, huyu kijana hana adabu kabisa, hajui kusalimia wakubwa zake. Hasa ndio pale chuki inaongezeka. Tukimalizia na faida ya mwisho ni kwamba miongoni mwa faida za kutoa salamu inaleta undugu, na vile vile yudhhiru at-tawadhu. Salamu inaleta undugu na inaonesha unyenyekevu. Unapomsalimia mwenzako, ghafla unajikuta uko na unyenyekevu fulani, huna kiburi. Na vile vile unapomsalimia mwenzako ndo unaleta undugu na unaonesha mapenzi. Kinyume chake, yule ambaye kwamba Hasalimii, kuna nauun min alkibri fi qalbihi, kuna aina ya kiburi ya ujeuri katika moyo wake. Ikhwata alkiram, faida nyingi sana za kutoa salamu, lau tutazifanyia kazi faida kama hizi, tunapata malipo, bimaana thawabu tunaandikiwa, ni amri kutoka kwa Allah, na vile vile inaonesha unyenyekevu. Zote hizi ni faida zinazotuhimiza sisi kama Waislamu tusalimiane, tulete mapenzi baina yetu, kwa sababu almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwenzake. Innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.